Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kutangaza kuwa karatasi za kupigia kura zilizochapishwa zimefika nchini. Muungano wa Wagombea Huru wa Free Kenya umesema kuwa tume ya uchaguzi ilichapisha makaratasi hayo kinyume na sheria. Muungano huo sasa umemtaka mwenyekiti wa IEBC kujiuzulu kwani uongozi wake ni kinyume na mahitaji ya katiba ya Kenya. Senge Suzi na muktasari wa taarifa hiyo.
Wakizungumza katika kikao na wanahabari katika jengo la Anniversary Towers jijini Nairobi, viongozi hawa wa muungano wa Free Kenya wamesema kuwa uchaguzi haustahili kuendelea iwapo maswala kama vile mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kujiuzulu miongoni mwa mengine.
The nomination process, which the court declared unconstitutional, has to begin afresh. That is our demand. The second one was that election to be pushed from August to October, 60 days as it is allowed in the law. And the third was that the presidential returning officer, Mr. Chebukati, to vacate the office because through his actions he has failed to do what is required by the independent electoral body.
Viongozi hawa wamezua madai kuwa Chebukati amehujumu zoezi la kidemokrasia la upigaji wa kura, kwani tume hiyo imeshaamua ni mgombea yupi atakayenyakua kiti cha urais katika uchaguzi ujao.
So the final determination of who becomes the president of Kenya is based on a process. So far, Chebukati has actually messed up with that process by one, nominating people who do not even qualify. Chebukati has a candidate, he has a state-sponsored candidate, a candidate called Raila Amolo Odinga, who never even finished primary school, who does not have a degree certificate. But again, I'm not surprised. This is Kenya. Election in Kenya seems to be a whole one corrupt scandal.
Chebukati has not done these things, and we are saying this very clearly, that this election is already annulled as it is.
Sasa wameapa kuhakikisha kuwa haki inapatikana na uchaguzi unafanyika tu iwapo wagombea huru watapata haki yao na Wakenya pia kuruhusiwa kutekeleza hitaji lao la kikatiba.
Did these things. I think I was really disappointed, and as Kenyans, we are the presidential aspirants and we need change.
Haya yanajiri zikiwa zimesalia takriban mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu. Swali ni je, wagombea huru watapata haki yao au la? Senge Suzi, Look Up TV, Nairobi.